Kwenye kaunti jirani na ile ya Kiambu ni kwamba wakulima kutoka kaunti ya Nyandarua wako na kila sababu ya kutabasamu baada ya kiwanda cha viazi na mboga cha Midlands kufufuliwa. Kiwanda hiki kilichoko katika kaunti ndogo ya Kinangop Kusini na ambacho kina mitambo ya dhamani ya shillingi bilioni 1.5 kilihitimisha miongo miwili iliyopita baada ya kukumbwa na msukosuko wa kisiasa. Mwezi Aprili mwaka huu kuliteuliwa bodi jipya na ambayo iliwapa wakulima kipaumbele. Usimamizi huu umeambia NTV kwamba miezi michache ijayo kiwanda hiki kitakuwa kimeanza kukausha viazi na mboga, huku akinuia kuuza katika masoko ya dunia ama ya nje. Ameongezea kuwa kiwanda hiki kina uwezo wa kukausha tani 200 za mazao kwa siku na kuongezea kuwa kitasaidia wakulima wengine wengi kama vile wakulima wa Nyandarua, sio wakulima wa Nyandarua pekee ambao hawawezi kutosheleza mahitaji ya kiwanda hicho.
Na so far tumeoda ile vitu muhimu ya kurekebisha mashini ya crate, ya kurekebisha mashini ya kutengeneza chakula ya ng'ombe, ya kutengeneza tumefanya oda ya mashini ya polyethylene.
Tungetaka watu waunge mkono kwa sababu hapa tuko salama sasa. Ile mambo ilikuweko ya mambo ya makesi, mambo ya nini, hiyo ni over. So now hatuna hiyo shida ya kusema ati tutakuta mtu amefunga mlango, sijui nani atatuletea order. We are the people in charge now here.
Kama Gen Z, the current and the upcoming generation, watapata kazi, wataacha kukaa njaa, wataacha kutokea kwenda kufanya maandamano because they have something they are doing inside the businesses, inside the companies. This is one of it.